Maisha ya Mtakatifu Filomena, Bikira, shahidi na mfiadini. Mtakatifu Filomena alizaliwa katika nchi ya Ugiriki. Alikuwa mwana wa pekee wa mfalme. Wazazi wake waliamini sana katika ushirikina. Walikuwa na kawaida ya kutoa sadaka kwa miungu. Siku moja, kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, daktari aliyekuwa akiwahudumia katika jumba la kifalme aliwaeleza juu ya Ukristo na kuahidi kuwaombea na wakiwa tayari kubatizwa. Neema iliyokuwemo katika maneno ya daktari yule ilifungua uelewa wao, wakakubali kubatizwa. Wakapokea furaha ambayo walikuwa wakitafuta sana kwa miungu. Baada ya uongofu huo, walipokea zawadi ya mtoto Lumina kama ishara ya mwanga na kubatizwa jina la Filomena, yaani mtoto wa mwanga. Wazazi walimpenda sana Filomena na hivi walisafiri naye kila walipokwenda. Mfalme Diokletiano alitoa tishio la vita katika nchi ya Ugiriki. Ikalazimika wazazi wake kwenda kwa mfalme huyo kwa ajili ya mapatano. Katika safari hiyo, Filomena alikuwa pamoja nao akiwa na umri wa miaka 13. Walipofika Roma, walifikia kwenye jumba la mfalme na kupewa nafasi ya kusikilizwa. Mara tu mfalme Diokletiano alipomwona Filomena, macho yake yaliwaka tamaa. Wakati huo mfalme Diokletiano alikuwa akimsikiliza baba yake Filomena. Mara tu baada ya kumaliza kumwambia, sitakusumbua tena, nitakuwekea ulinzi juu yako, lakini naomba kitu kimoja, nacho ni kumwoa binti yako Filomena. Baba na mama yake Filomena walikubali kwa moyo mmoja ombi la mfalme. Wakamsihi sana Filomena akubali, lakini alikataa na kuambia wazazi wake, mnataka kwa mapenzi ya binadamu nivunje ahadi niliyoweka kwa Yesu Kristo? Ubikira wangu ni wa kwake, sina uwezo wa kuuondoa. Wazazi wake walimweleza kuwa yeye ni mdogo, hawezi kuweka ahadi hiyo kubwa mno namna hiyo. Walimtishia na kumshawishi kwa kila namna ili aolewe na nchi yao iwe huru. Lakini Filomena akakataa, hapana, hapana, ubikira wangu ambao nimeuwekea kiapo kwa Mungu unakuja kabla ya chochote, kabla yenu, kabla ya nchi yangu. Ufalme wangu ni mbinguni. Maneno haya yaliwakatisha tamaa wazazi, wakamchukua hadi mbele ya mfalme ambaye kwa upande wake alifanya kila namna, lakini haikuwezekana. Na hapo mfalme akawaka hasira, akaamuru Filomena atupwe gerezani na kufungwa minyororo mingi. Baada ya siku kadhaa, mfalme aliamuru Filomena afunguliwe na apewe mkate na maji. Kifungo hicho kilidumu kwa siku 37 na siku 3 za mateso na kufa siku ya 40. Akiwa gerezani alipata mateso makali sana, lakini katikati ya mateso hayo mwanga wa mbinguni ulimwangazia. Mama Maria alimtokea akiwa na mwanaye mkononi. Alimfariji na kumtia nguvu ya kukabili mateso. Baada ya siku 37 gerezani, Mfalme Diokletiano alimleta Filomena na tazama, alikuwa anang'aa sana. Hakukata tamaa ya kushindwa kukabili msimamo wake, aliamua kumwadhibu hadharani ili aibike. Alivuliwa nguo na kupigwa viboko, mwili wote ukawa kama donda moja. Lakini katika hali hiyo wakampeleka kwenye gereza la giza ili afe huko. Filomena akiwa huko, malaika walikuja wakamtia nguvu mpya na kuondoa maumivu ya vidonda vyake.
Askari waliporudi tena wakakimbia kumjulisha mfalme. Mfalme akaamuru aletwe mbele yake, na hapo akamweleza kuwa uponyaji wake umesababishwa na Jupiter, mungu wa uongo aliyekuwa akiabudiwa katika nchi hiyo, ambaye alimtuma kwake amponye na kumwahidi ahadi kubwa kwamba kama ataikana imani yake atamfanya kuwa malkia wa Roma. Filomena alibaki katika msimamo wake, hapana, sitaki. Mfalme Diokletiano akajawa na hasira kali sana, akaamuru askari wamfunge kwa mnyororo na nanga kuzunguka shingo yake na kumtupa chini kabisa katika mto Tiberia. Amri hiyo ilitekelezwa, lakini Mungu alituma malaika wawili ambao walifungua nanga. Nanga ilidondoka kwenye tope la mto na Filomena akabaki salama. Walikuwa wakishuhudia hayo, walilia kwa furaha na kukiri Ukristo na imani ya Filomena. Mfalme Diokletiano aliamuru Filomena aburuzwe katika mitaa ya Roma akipigwa mishale mingi. Damu ilimwagika sana, lakini hakupoteza fahamu. Wakamtupa tena gerezani ili afie huko. Baada ya kutupwa huko, Filomena alipata usingizi mtamu na afya yake ikawa imara kama hajapitia teso lolote. Walipofika tena gerezani, walikimbia kumjulisha mfalme, na hapo mfalme akaamuru achomwe mishale ya moto. Askari alilenga kwa nguvu zake zote mishale yenye moto, lakini mishale ile ilipinda na kwenda zake pembeni. Hapo mfalme akamwita Filomena mchawi. Akaamuru tena mishale iwekwe kwenye moto na askari hodari watekeleze. Lakini jambo la ajabu, mishale ile ilimwelekea Filomena na kisha ikawarudia askari wale, na wengi wao walikufa. Na wale waliosalimika wakaukana upagani, wakajiunga na imani ya Filomena. Na mfalme Diokletiano alishuhudia hayo, na miongoni mwa wengi walioshuhudia hayo walipiga kelele za shangwe huku wakimtukuza Mungu. Uvumi wa shangwe ulimkasirisha sana na ukaongeza zaidi hasira ya Diokletiano. Akachukua mkuki na kutoboa shingo ya Filomena kwa mikono yake mwenyewe. Ilikuwa siku ya Ijumaa saa 9 mchana, roho yake Filomena ikajitwalia taji la ubikira na kifo dini. Na hayo ndiyo maisha ya Mtakatifu Filomena, bikira shahidi na mfiadini. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1849 na kuwa msimamizi wa watoto wa Maria wa Rozari Hai. Tumsifu Yesu Kristo.